Now, across the country, Madaraka Day was celebrated with pomp, song, and reflection, each county scripting its own unique chapter of freedom. While Wajir's festivities carried the weight of national symbolism, other regions showcased their own traditions and priorities. Our reporter, Vera Mora, widened her lens beyond Wajir County, highlighting how different counties marked the day. Listen.
As President William Ruto led the National Madaraka Day celebrations, county leaders also staged their own commemorations. In Mombasa, heavy rains did not deter security officers from mounting a parade. Young and old alike braved the cold and pouring rain in Bilima grounds in Kisauni. The county commissioner using the occasion to warn politicians against inciting citizens along ethnic lines.
Watu hapa wote watakuja kupata title. Hakuna mtu atafukuzwa kwa ardhi yake. Tuko na hiyo amri, hatuwezi evict mtu yoyote.
In Kwale County, dancers showcased their best moves despite the rains. Attendees took a moment to mourn 17-year-old Zuhura Ramahiga, among the learners who perished in the recent Utumishi Girls' School fire.
Nimekuambia pale kwa ofisi kwamba swala la ndovu linazidi kudidimiza uchumi wa watu wa Kwale katika nyanda za Kinango na Samburu na Lungalunga.
Lazima tuchukue hatua ya haraka kuhakikisha ya kwamba ndovu ambao wamevamia mashamba yanarudishwa kwa mahali pao.
In Kakamega, Governor Fernandes Barasa led the celebrations at Bomani grounds, joined by his deputy Ayub Savula, who defended President William Ruto's government over plans to build an Ebola quarantine facility in Laikipia.
2015 mimi nikiwa mjumbe Lugari, sisi bunge tuliratify Kenya America New Biological Diseases Emerging in East Africa quarantine iwe hapa Kenya, na ilikuwa signed na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
And as they say, where politicians are gathered, politics must take center stage. Governor Barasa using the Madaraka celebrations to announce his support for President William Ruto in 2027.
Kakamega iongee na lugha moja ya kuhakikisha tumeweka William Ruto for two term, na hiyo itakuwa ni dalili ya kuonyesha kwamba tuko na uwezo. Mwaka wa 2032 mimi nitaongea na rais, tumwambie kwamba lazima urudishe mkono hapa Western Region.
In Samburu, cultural songs accompanied the day, with Governor Lati Lelelit urging school heads to prioritize student safety.
Hata hapa Samburu tunataka mtafute njia mzuri ya kuchunga hii watoto wasilete taabu kama hiyo tena.
In West Pokot, Commissioner David Saruni used the Madaraka celebration stage to urge residents to acquire national IDs to access government services.
Na wale hawana kura pia vile vile waweze kukata kura, kwa sababu huwezi kuchagua mtu unayependa kama hauna kura. Kwa hiyo cha kwanza huwezi piga mdomo hapo bure.
Sisi tunachaguliwa miaka ngapi? 5. Huwezi anza kampeni baada ya kuchaguliwa unaanza kampeni na hujafanya ile uliambiwa.
In Kisumu County, it was color and pomp as traditional dancers took the stage before the commissioner, Ramadhan Mobuzo, promised to strengthen security by dismantling criminal gangs.
Tumemaanisha kwamba huo utovu wa usalama ni lazima ukome. Wale wanaohusika waukomeshe, la sivyo tutawakomesha.
In the Mount Kenya region in Kiambu County, celebrations went on as planned. Commissioner George Matundura revealed that two schools had been closed on Monday to avert unrest.
Sasa watoto tutakuwa nao siku zijazo watakuwa namna gani? Kama ni wa kuchoma shule, kama ni wa kuua wenzao, kama ni wa kuharibu mali. So nawaomba wazazi, tuko na jukumu, tufanye kazi yetu kama wazazi.
And that is how Kenya marked the 63rd Madaraka Day celebrations across various counties.
Vera Mora, KTN.